Fredi kamzunguka mtu Fred.
Leo amepata nafasi tena kwenye mechi ya Simba dhidi ya Tabora United, na kitu kichanya kutoka kwake ni kwamba amefanikiwa kufunga goli ambalo tunaweza tukasema psychologically linaweza likaendelea kumuongezea confidence yeye kama mchezaji binafsi, kwa sababu ilikuwa ni muhimu kuweza kupata goli ambalo lingeweza kumfanya yeye aanze kutengeneza mahusiano na mashabiki, goli ambalo liendelee kumuinspire yeye mwenyewe, lakini goli ambalo liendelee kuonyesha watu wa technical staff wa Simba kwamba akipewa nafasi kadiri ambavyo muda utakuwa unazidi kwenda anaweza kufunga, na ni kitu kizuri kwa sababu Benchika pia toka amekuja Simba amekuwa ni mwalimu ambaye anapenda kuwapa nafasi wachezaji ili waweze kuprove kile ambacho wanacho. Fred Michael kwenye mchezo wa leo, kwenye dakika chache ambazo ameingia, tulikuwa tunamuona ni mtu ambaye alikuwa na njaa mbele ya goli kuzitafuta nafasi za kuweza kufunga, lakini goli ambalo alifunga tunaweza tukasema pia ilikuwa ni individual play, kwa sababu alishinda tukio moja dhidi ya beki wa Tabora United. Tunaweza kusema ilikuwa ni tukio la 1v1, aliweza kulishinda na mwisho wa siku akapiga goli ambalo likawafanya Simba waweze kuwa mbele zaidi kwenye mchezo huo dhidi ya Tabora United. Lakini Fred wakati anakuja ametambulishwa, na baada ya kuanza kucheza alikuwa anaonekana ni mchezaji ambaye sio mchezaji mzuri sana kwa watu ambao walikuwa wanamwangalia kwa jicho la kihisia zaidi, kwa watu ambao walikuwa wanamwangalia kwa maoni ya juu juu, lakini ni mchezaji ambaye kisayansi ilikuwa ni ngumu kuanza kuongea ovyo, kwa sababu mara nyingi wachezaji wanapokuja kwenye timu mpya wanakutana na vitu vingi vya kutaka kuhakikisha kwamba wanavizoea. Kuna swala la muundo wa timu, kuna swala la falsafa ya uchezaji ya timu, kuna swala la kuzoea utamaduni ambao ndani yake kuna mashabiki, kuna viongozi, kuna media, na we all know Tanzania sisi tuna utamaduni wetu wa vyombo vya habari vinapiga sana kelele kwa wachezaji, mashabiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mchezaji ilikuwa inahitajika self management kuanzia anapokuja. Sasa hivi vitu vyote havitokei kwa phase, havitokei mara moja, vinatokea kwa phase. Kwa hiyo mchezaji anaanza taratibu, hatua ya kwanza anaanza kuzoea kimoja kimoja, lakini aanze kuzoea mazingira ya kimfumo, mazingira ya uchezaji, kuzoeana na walimu na wachezaji wenzake, ni kitu ambacho kwa kweli kinahitaji mchezaji apewe muda. Kwa hiyo kwa Freddy bado siwezi kusema kwa kufunga goli la leo ndo anaweza kaa ndo mchezaji mkali sana. Binafsi bado nampa muda, ingawa ameanza kuonyesha mwanga baada ya kufunga goli kwenye mchezo wa leo, na inaweza kumuinspire yeye kama mchezaji binafsi. Fred Michael mpaka sasa hivi kwenye mechi ambazo ameanza, sidhani kama zinazidi mechi mbili. Mechi ya FA aliassist, kwa maana alitengeneza goli moja, lakini mechi ya leo pia amefunga goli moja. Kwa hiyo tunaona grafu yake ni kama inaendelea kupanda, na ni takwimu ambazo zinaendelea kumshawishi mwalimu Benchika kwamba Fred kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda anaweza akapewa nafasi. Ingawa mimi bado siwezi kusema moja kwa moja kwamba ndo moto sasa wa Fred umewaka na atakuwa mshambuliaji mkali sana. Nitakuwa namuonea, nitakuwa na muhukumu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bado kuna vitu vingi ambavyo anapaswa kuvizoea kwenye klabu ya Simba. We all know amekutana na mazingira mapya, we all know amekutana na utamaduni mpya, we all know amekutana na wachezaji wapya, aina ya uchezaji, hali ya hewa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema performance ya Fred kwenye hizi mechi mbili Kuna uelekeo mkubwa sana anauonyesha yeye kama mchezaji kwenye kikosi cha Simba, na labda we never know, inaweza ikawa ndo taa ya kijani kuanza kupewa nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha Simba.